E bana, hii ndio meza ambayo yuko Nandy hapa, lakini Tito pia na waigizaji kutoka Huba. Namuona dadangu Esha Buheti, namuona Lina pamoja na washikaji wengine, ni kwenye biriani Friday na Coca-Cola. Nitapiga nao story mbili tatu kufahamu wameipokeaje hii kujumuika na msanii mwenzao ambaye ametoka kwenye mziki ameingia kwenye uigizaji, wamekuwa naye pamoja kwenye Huba kwa muda mrefu pia. So ngoja niongee na Tito, nitaongea na Nandy pia na wengine. Tito, my brother, vipi?
Poa, niambie mwana.
Wema?
Kwema kabisa.
Nimependa sana hii Huba kuungana na Nandy kwenye hii kubwa ya Nandy Festival. Hebu zungumza kidogo ukaribu ambao mko nao tangu kwenye kuigiza mpaka hapa mmejumuika naye na vitu vingine.
Nandy ni mwanafamilia wetu, Nandy ni ndugu yetu, Nandy ni kila kitu kwetu, kwa sababu unajua sisi tulivyo tunavyoishi kama Big One au familia ya Huba, tunaishi kama ndugu, kama unavyotuona hapa tulivyokaa, umeelewa? Kwa hiyo kwa mfano labda hata mimi nikiwa na jambo langu, ina maana Nandy hawezi kuwa nyuma. Kwa hiyo tumewekeana hicho kitu kwamba ni lazima tusapotiane kwa kila hali na mali. Kwa hiyo ndio maana unaona leo tuko na Nandy kwa ajili ya Nandy Festival. Na sisi pia ni ndugu zake, lakini pia tumedhamini na tumemdhamini Huba kama Huba.
Okay. Mtabakia backstage tu au pia mtapanda kwenye jukwaa na kuonyesha baadhi ya vitu vyenu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye TV?
Vyote hivyo vinawezekana kwa sababu ni ratiba tu, ni kupanga mipango, na naamini wapo ambao watawakilisha kupanda kwenye stage. Sidhani kama ni wasanii wote ambao wanaweza wakapanda wa Huba juu, au hata kama itatokea watapanda wote pia itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama itakuwa ni kupanda mtu mmoja au wawili watatu kwenda tu kuwakilisha pale, itakuwa ni vizuri pia zaidi.
Naamini kuna ambalo nataka kumwambia Nandy ukiwa unamuona hapa kutokana na hiki kikubwa ambacho amekifanya. Neno lako ni lipi kwake na una nini cha kumwambia kwa ujumla?
Mimi naweza kusema kwamba Nandy ni msichana mdogo ambaye anapigania maisha yake. Yaani toka alipoanzia mpaka alipofikia, mimi naamini anapokwenda ni pazuri zaidi, kwa sababu unajua unapoamua kukipenda kitu chako, kukifanya kitu chako, basi usio ni mtu wa kusubiria mpaka fulani aje akwambie bwana fanya hivi. Lakini wewe mwenyewe ukiwa unabuni kila siku, nafanya hivi, nataka hivi na inawezekana nitafanya. Nikipata watu sawa, nikikosa watu sawa. Lakini ina maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua kwamba anapanga wapi. Lakini mimi naweza kumwambia Nandy kwamba nampa big up sana kwa hapa alipofikia, nampa big up sana kwa sababu huyu ni mke wangu mimi. Mke wangu kabisa, nishaoa mke wa pili, mke wa tatu sijui. Wewe mke wa ngapi?
Wa kwanza
Mke wa kwanza.
Amejipeleka tena wa kwanza.
Yuko wa kwanza, afu mke wa pili yupo hapo. Kwa hiyo ni watu ambao anytime tunakuaga pamoja kama unavyotuona, ni tunafurahi, tuna enjoy, tunatoka, tunafanyaje. Lakini mimi naweza kusema kwamba nampa big up sana na Mwenyezi Mungu amjalie. Nandy Festival watakaa tu. Yeah.
Mbona kama ametajwa mke wa kwanza hivi ukawa umeshtuka na likawa ni swala fulani hivi limekuogopesha? Imekuwaje?
Yaani sijui nisemaje, lakini mwanamke kujiamini.
Umejipanga kufanya nini kwenye Nandy Festival? Kwa sababu naonaga maajabu yako sana kwenye upande wa kuigiza bana huko kwenye Huba na nini.
Nandy Festival nitampiga Princess, African Princess. Nitampiga, tutapigana boxing na nitamkalisha. Yeye anasema watakaa tu na yeye atakaa. Tutakaa wote.
Una nini cha kumwambia Nandy? Wito wako ni upi kwenye hiki kikuu ambacho amekifanya na mimi kitakuwa kina muendelezo pia?
Okay, kwanza nampa pongezi kubwa sana. Mwanamke ni jeshi na yeye ameonyesha kwamba ameweza na sio tu kuweza, amefanya extra, yani anaonyesha ni jinsi gani alivyo binti mdogo lakini ana ndoto kubwa. Kwa hiyo namtakia kila la heri. Niko kwa ajili ya kuona tunavyokaa kesho. Yeah.
Sawa, Nandy, vivuli vimekuwa ni vingi sana Instagram. Watu wana hamu sana kufahamu surprise artist. Vivuli vimekuwa ni vingi sana Instagram.
hapa yenyewe na posti cha 4.
Kivuli kingine kinakuja.
Yaani kesho usikubali kuhadisiwa.
Kwa hiyo kwa shabiki ambaye bado anajivuta vuta kidogo, na nini cha kumwambia?
Ujivute vipi wakati sikukuu ni moja? Matamasha makubwa kama ya kukutanisha wasanii wengi yanakuwaga ni machache kwa mwaka, yanaweza kama mawili tu. Umeelewa, au matatu. Kwa hiyo wasikose kesho. Ni mwezi wa 9 tunaanza na bata. Sana.
Hawa ni baadhi tu ya wale ambao watakuwepo kwenye jukwaa la Nandy Festival, lakini nataka nizungumze pia na dadangu Lina na Nali. Nali, mambo?
Poa, niko fresh.
Uko poa? Una furaha sana tangu mjengoni day one mpaka leo. Umejiandaje pia na show yako?
Nashuka na spaceship.
Kama Burna Boy.
Yaani lazima nimuige.
Umejipanga vizuri.
Nimejipanga kiukweli. Kwanza I'm so grateful kupata nafasi kwa mara nyingine, kwa sababu kuna wasanii wengi wanatafuta nafasi kama hii na mimi nimepata, nashukuru Mungu. Lakini pia Nashukuru ku get along na wasanii wakubwa, kuwa karibu nao, kujuana, kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wana wish kitokee kwao alafu kinatokea kwangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Sawa, tumeona Zuchu akiwa excited sana na kile ambacho Drake amekifanya kwa Tems kuwepo kwenye nyimbo au kuwepo kwenye albamu yake. Zuchu akasema mimi sasa hizi sitaki competition nini, narudi zangu tu studio kurekodi. Kwa upande wako, kitendo kama hiki kwako kinakufunza nini kama msanii wa kike? Tasnia inazidi kukua, lakini nyie pia mnaonekana kama sio sana, majina ni machache na vitu vingine.
Unajua kibongobongo wasanii kama wasanii kusapotiana ni kitu ambacho ni kigumu. Kila mmoja anaona mimi nafanya hichi, kwa nini nimsupport mwenzangu anafanya kitu hichi hichi? Hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana kusupport. Yaani mimi mwenyewe nakiona, kuna mimi kwenye akaunti yangu, ukiingia kwenye akaunti yangu unaweza ukakuta nyimbo zangu sijazipost sana, lakini nikisikia nyimbo sijui ya Sarafina imetoka, sijui ya nani imetoka, na support na push kwa sababu najua okay, akifika yeye kabla yangu mimi anatambulisha kitu fulani, unaelewa? Kwa hiyo watu sasa hivi tunashindwa kusapotiana kwa sababu unaona okay, mwenzangu muziki una hela, mwenzangu ataenda kupata zaidi yangu mimi. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kwa nini wabongo tunashindwa kupeana moyo au kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa hicho kitendo ambacho amekifanya ni kikubwa. Na mimi pia wimbo wangu mpya ambao nimeachia, of course nimefanya kitu cha tofauti. Sijaimba na msanii anayeimba, nimefanya na msanii anayefanya mashairi. Kwa hiyo nimetoka kwenye uzio fulani, nimeenda kusapoti mtu mwingine ambaye naye pia anahitaji kufika sehemu fulani.
Anaweza pia kama imekufungulia milango kufanya.
Yes, inaweza kama imenifungulia milango kwa sababu mimi sifahamiani na washairi au na watu wa comedians na nini, lakini naona kina Haleluya wanapikwa wanapost kwa sababu nimefanya na mtu ambaye yes, anafanya nao kazi. Kwa hiyo kusapotiana sometimes sio kwamba unaziba nafasi yako mwenyewe, lakini unafungua milango ya kwenda sehemu nyingine zaidi ambazo hukutarajia kufika.
Okay, kesho ni sikukuu bwana.
Yes, kesho ni sikukuu ya Nandy Festival and I'm so ready for that. Na timu yangu nzima tuko tayari. Nimeandaa kitu kizuri sana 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 ambacho kiukweli nadhani nitakuwa ni msanii wa kike tofauti ambaye nitakuwa nimekifanya.
Mimi nitasubiri kuona performance yako alafu nitarudi pia kutoa comment yangu.
Thank you.
Asante sana kwa time yako.
Okay, asante.
Lina, naona una enjoy biriani fulani hivi. Sasa umelichelewa hili.
Nilichelewa kwa kweli.
Fresh lakini.
Shwari.
Tuko vizuri.
Tuko poa.
Tumejiandaa kwa leo tunakula tu biriani hapa.
Jamani nitafuna.
Haya basi meza kidogo kwanza. Tunasubiri dada yetu Lina ameza, lakini yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao watapanda kwenye jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2021 akiwa na ile list ya karibia wasanii 40 pia. Lina, kwema?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Sanaa inazidi kukua na tunaenda kuhitimisha ile safari ambayo tulianza Kigoma. Kwako una nini cha kuzungumza kwa ujumla? Tumeshafanya Nandy Festival Mwanza, Kigoma, Arusha na sehemu tofauti tofauti.
Yeah, kwa kweli kwanza nimpongeze Nandy kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua ametupa chachu pia wasichana wengi ambao tuko kwenye industry. Kwa sisi ambao tulitangulia tunawaza jamani, hivi kwa nini nilikuwa wapi siku zote kufanya kitu kama hichi? Kwa sababu mbona hichi kitu ni kikubwa. Kwa hiyo kwanza nimpe hongera sana kwa hichi kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwa yeye. Na tumejipanga vizuri, tupo hapa kwa ajili ya kumsupport msanii mwenzetu wa kike. Unajua kupeana support kwa wasanii wa kike ni nadra sana, lakini kwa sisi ambao tumepata bahati ya kutoa support, tumepata bahati ya kufanya Nandy Festival, basi tufanye, mashabiki waje kwa wingi, tu vibe, yani hivyo.
Kwa kuwa Lina anaendelea na kula, mimi nataka nimalizie kidogo. Ulimalizana na yale ambayo alikuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, ugomvi ambao ulikuwa unatajwa na CEO wa record label ile pale, namzungumzia Harmonize. Elisha.
Jamani, mbona mimi nilishaliongea hilo nikasema siwezi tena kuliongea tena. Yani we good, yani kila kitu kiko poa.
Na hata kazi pia mtafanya kwa sababu naamini kuna kazi ambayo ilikuwepo pia haijatoka.
Yeah, haijatoka, itatoka tu inshallah.
Bwana Baba Levo bwana amekuja na kuvamia.